Watu ambao wenye kumwamini Allah tabaraka wa taala. Hivi visa ndugu zangu vinatujenga. Hivi visa ndugu zangu katika imani vinaleta athari ya kiimani katika nyoyo zetu. Nikianza katika mazungumzo yangu, ndugu zangu, kisa hiki kimetajwa ndani ya Qur'an ambacho watu wote tuliokuwa ndani na wale wanaotufuatilia katika media, kisa hiki na aya hizi wanazisoma mchana na usiku. Allah subhana anatuambia ndani ya Qur'an, watlu alayhim an-naba ibnai Adam bilhaq, ewe Muhammad, wasomee habari ya watoto wa Adam, Nabiullahi Adam, awwalul bashar, wasomee umma wako ili waweze kuwaidhika na kuzingatia na kuwa na mipaka ya kuishi katika mgongo wa ardhi. Wasomee habari za watoto wa Nabiyullahi Adam alayhi salatu wassalam, Qabil na Habil. Idh qarraba qurbanan, hawa watoto wa Nabiyullahi Adam pindi ambapo walipojikurubisha kwa Allah wakaenda kutoa sadaqa, fatuqbila min ahadihima wa lam yutaqabbal min al-akhar, moja yao ya wale wawili ikachukuliwa na Allah, Allah akaikubali, na ile nyingine Allah hakuikubali. Ndugu zangu, kisa kikaanzia hapa. Yule ambaye sadaka yake haikukubaliwa, Allah akairejesha, akaingiwa na kitu katika nafsi yake, husda ikampamba katika moyo wake, akawa haoni kitu kingine tena, bali akatia azma katika nafsi yake mwenyewe kwamba sina furaha tena katika maisha yangu isipokuwa ili nipate furaha na amani ni kitu kimoja tu, ni kufanya uadui wa kumdhuru huyu. Qala la aktulannak, akamwambia ndugu yake wa baba mmoja mama mmoja, la aktulannak, wallahi nitakuua wewe. Kitu gani kimempelekea kutaka kumdhuru ndugu yake? Ni husda peke yake. Kwa nini amali ya mwenzake Allah ameikubali, ya kwake Allah ameirejesha, hakuikubali? Akaona kwamba mizani ya kufurahisha moyo wake, qala la aktulannak. Ndugu yake akamwambia innama yataqabbalu Allahu minal muttaqin, hakika Allah subhana hukubali amali, matendo mazuri ya waja wake wenye kumcha Allah. Wewe ndugu yangu, ndugu yangu, la in basatta ilayya yadaka litaktulani ma ana bibasiti yadi ilayka liaktulak, ikiwa wewe utanyoosha mkono wako kwa ajili ya kuniua mimi, kunidhuru mimi, kwa yale ambayo uliokuwa nayo wewe katika nafsi yako, ma ana bibasiti yadi ilayka liaktulak, mimi sinyooshi mkono wangu kwa ajili ya kukudhuru wewe. Inni akhafu Allah, anamwambia inni akhafu Allah rabbal alamin, mimi ninamuogopa Allah ambaye ni mlezi wa walimwengu. Naogopa kurudisha yale ambayo wewe nafsi yako uliokuwa umedhamiria. Inni uridu an tabua biithmi wa ithmuk fatakuna min ashabin nar wa dhalika jazaa'u dhalimin. Nachokitaka mimi ni kujizuia nafsi yangu kutokunyoosha mkono wangu kwa ajili ya kurudisha uadui ambao wewe unautengeneza kwa ajili ya kunidhuru mimi. Mimi nasarenda amri yangu kwa Mola wangu, nataka wewe ubebe madhambi yangu na dhambi zangu, Ili mafikio yako, ikiwa hutoacha kufanya hilo, uwe miongoni mwa watu wa motoni. Maneno mazuri ya kufanya moyo utingishike, anamkhofisha na adhabu ya Allah. Lakini ndugu zangu, kwa sababu ya husda iliyokuwa mbaya, na ndiyo dhambi ya mwanzo ambayo Allah ameasiwa mbinguni, ni husda, dhambi ya mwanzo kabisa. Wakati Allah alivyokuwa anamuumba Nabiullahi Adam alayhi salatu wassalam, si Ibilisi alikuwa anapita anaona kwa nini mpaka Allah alivyoamrisha malaika wamsujudie Adam, aliyekataa ni nani? Si Ibilisi laanatullahi alayhi. Sababu gani? Ni husda tu. Anamwambia Allah, wewe umeniumba kwa moto, wewe umeniumba mimi kwa moto, yeye umemuumba kwa udongo. Nani alimwambia udongo ni nani? Alimwambia moto ni bora kushinda udongo? Husda tu ndio iliyompelekea hivi. Na hiyo hiyo dhambi ambayo Allah kaasiwa mbinguni ya mwanzo kabisa, ndio hiyo hiyo dhambi ya mwanzo ambayo Allah kaasiwa katika mgongo wa ardhi kwa kisa hichi.